Romain Folz amejibu maneno yanayosemwa na wachambuzi, yanayosemwa na mashabiki. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi sio miongoni mwa watu ambao nilikuwa nazungumza vibaya kuhusiana na kile ambacho amekuwa kikifanya Romain Folz. Kama binadamu alikuwa anaona kitu gani ambacho kinazungumzwa, anasikia kitu gani kinachozungumzwa kuhusu yeye. So alikuwa ni lazima atoke na kujibu juu ya kile ambacho kinachokuwa kinazungumzwa. Amejibu vizuri sana. Yeye anajua ni wapi anaipeleka timu. Malengo ameshapewa. Na anajua ni mbinu gani anapaswa kuzitumia ili aweze kufikia malengo ambayo amepewa. So nini tunapaswa kufanya? Kwa sababu sisi taaluma yetu sio ukocha. Tunapaswa kumpa nafasi mwalimu afanye kile ambacho anakiona kinastahili kufanyika. Watu wana doubt kuhusiana na rotation anayoifanya. Always rotation huwa ina mchango mkubwa sana kwenye mafanikio ya timu. Kuwa na wachezaji 15, 16 ambao wanapatikana kila siku na kuwa na wachezaji 20, 25 ambao unaweza kuwatumia kwenye michezo mingi kwa siku tofauti tofauti. Bila shaka hili la pili ndio jibu sahihi na zuri zaidi kwa mafanikio ya timu yoyote ile. So Romain Folz anajua ni kitu gani ambacho anachokifanya, anajua malengo ambayo aliyopewa, na amesema yeye anachohitaji siku moja atakaa chini na wale wanaomkosoa sasa hivi wazungumze kuhusu mafanikio ya Young Africans kwa njia hii hii ambayo yeye anayoitumia. So ni muda wa uongozi wa Young Africans, kama ambavyo walivyoamini vyeti vyake wakaamua kumrecruit na kumleta ndani ya kikosi cha Young Africans, waendelee kumpa muda, waangalie kitu gani atakifanya kwenye kikosi cha Young Africans. Anaweza kaifanya timu ikashinda na kuwafikisha pale ambapo hawajawahi kufika kama ambavyo alivyosema yeye. Na ukiangalia kitu cha muhimu zaidi kwa timu ni kupata matokeo, kitu ambacho timu yake inafanya vizuri, inapata matokeo. So kwangu mimi nadhani Romain Folz anapaswa kuendelea kupewa muda, aendelee kuijenga Young Africans anayoiona yeye ni sahihi, ambayo kwenye vichwa vya baadhi yetu wa Tanzania hatuioni, na wapo baadhi yetu wanaiona Young Africans ambayo Romain Folz anaitengeneza. Romain Folz sio muumini wa kutumia watu ambao tayari wameshatengenezwa. Yeye ni muumini wa kutengeneza ili atumie. Hakuna mtu aliyekuwa anamjua Andabwile kwa maana ya uwezo wake, kwa sababu msimu mzima uliopita alikuwepo ndani ya Young Africans, hakuimbwa kwa msimu mzima uliopita. Lakini mechi mbili ambazo amepewa nafasi na Romain Folz, everybody is talking about Andabwile. So huyu ndo Romain Folz ambaye anapaswa kupewa muda. Ndio binadamu yeyote yule mwenye akili timamu na anayeamini kwenye taaluma alionayo anavyopaswa kufanya. Yaani wewe ukishakuwa una uhakika na kile ambacho unachokifanya, unajua nikipita hii njia ndio itakayonifikisha nyumbani. Hata aje nani anayejua njia nyingi kiasi gani, hapaswi kukuelekeza njia ya kukufikisha nyumbani kwa sababu unajua unakokwenda. The issue sio wewe unajua njia ambayo inaweza kumfikisha mtu. Issue yeye anatakiwa kufika kwa wakati gani, afike kwa namna gani. So Romain Folz anajua kile ambacho yeye anachokifanya. Ameshapewa malengo na ameshaona njia ambayo anayoitumia itamsaidia yeye kufikia malengo. So hawa fans, wachambuzi, mashabiki, wanachama na hata baadhi ya viongozi wa Young Africans ambao wameanza kuzungumza vitu negative kuhusiana na Romain Folz, wanapaswa kumvumilia na kumpa muda. Mimi nasimama na Romain Folz, naamini ni moja kati ya makocha ambao watakuja kuisaidia Yanga kufika pale ambapo wengi hawakupatarajia. Anaamini kwenye akili yake, anaamini kwenye knowledge yake, anaamini kwenye experience ambayo tayari ameshaipata huko nyuma ambako alikotoka. So Watanzania tunapaswa kuwa na kawaida ya kutoa muda uamue. Young Africans haitokuwa bingwa wa Tanzania milele. Kuna siku Young Africans wataondoka kwenye hii nafasi. Kwa hiyo wamwachie Romain Folz afanye kazi yake. Ikitokea bahati mbaya hawakufanikiwa, wanapaswa kumwataka, lakini ni mapema sana na hajapoteza mchezo aina yoyote ile. Kwa nini wamwatake Romain Folz? Tuwe na kawaida ya kujipa muda na kuacha processes zifanye kazi. Kila kitu kinaweza kikawa bora na kutoa matunda yaliyo bora endapo kitafanywa kwa ubora.